Time ya ndani ya 18. Nasikia kuna kimya kimya.
Kimya kimya.
Sio ile ya Jeumo lakini kimya kimya. Imekaaje, ukweli au kwa nini?
Kimya kimya.
Ndivyo ambavyo tetesi zinazungumzwa kwamba timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, imeitwa na iko kambini, lakini imeitwa kimya kimya.
Taifa Stars.
Ni tetesi ambazo zinazungumza kwa sababu tuna mechi ambayo tunacheza kama taifa tarehe 18 na Watanzania walitarajia kuisikia timu yao ikitangazwa kwa sababu timu ya taifa sio mali ya TFF, ni mali ya Watanzania. Sasa hiki ambacho kinatajwa kama tetesi kufanyika, nadhani sasa umefika wakati labda TFF watengeneze wimbo wao wa taifa huo unaimbwa pale wakati timu yetu inacheza, kwa sababu katika hali ya kawaida timu imekuwa ikitangazwa kwenye staili mbalimbali. Kuna kipindi imekuwa ikitoka press ikielezea, kuna muda inaweza ikatoka tu statement inazungumza, na kuna muda kocha mkuu amekuwa akiita waandishi wa habari na kuweza kuitangaza. Sijui nini ambacho kinaendelea kwa sasa pale ndani mpaka tetesi zinaanza kuvuja kwamba timu yetu imeitwa na wachezaji wamepigiwa simu, wameitwa chini kwa chini. So ku clear hizi doubts zote kwenye kitu ambacho kina interest na taifa, nilidhani TFF inabidi watoke huko waliko waje wawaeleze Watanzania timu gani imeitwa, watu waende kuitazama timu yao na kuifuatilia.
Unajua Adela, kuna vitu tunaanzisha vipya ambavyo haviko kwenye culture yoyote ile. Kwa mfano, labda nitakuelewesha vizuri Adela, kwenye timu ambayo hata sio ya taifa, ya kawaida inasafiri, ambayo ni mali binafsi ya watu. Hizo timu zote unazoziona, Manchester United, Simba, Yanga, Barcelona, nani, hizo sio timu za government wala sio timu za federation. Lakini bado wana jukumu la kuwaambia mashabiki wao, wanachama, umma, waandishi wa habari, watasafiri wachezaji 25, hataondoka sijui Sergio Busquets, hataondoka Mayele ana yellow, Chama atacheza na mechi hizi, watakaondoka ni hawa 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 na hawa. Hiyo ni mali binafsi, imagine. Lakini wanapeleka habari kwa media, kufidi media zote za ndani na za nje, kwa mashabiki wao na kila kitu. Kama klabu zinathubutu kupeleka message hizo kwa mashabiki, media na wengineo, inakuwaje kwa Football Federation? Inashindwa nini haswa cha kufanya kutangaza kikosi cha national team? Labda kuna wakati wanaogopa criticism. Criticism kwenye football ndio mashamshamu wenyewe football. Kwa nini imemwacha fulani? Kwa nini nani hajaenda? Football is full of passion na mijadala. Kwa hiyo kwangu mimi kitu imenishangaza sana, na ilinishangaza kwa sababu nilisikia kuna dogo mmoja ameitwa kutoka Marekani, wanasema alikulia katika kambi ya wakimbizi pale Kigoma, amekwenda anacheza Dallas huko Marekani. Sasa nikaanza kujiuliza, ameitwa katika kikosi cha timu ya taifa, mbona kikosi chenyewe cha taifa sikioni? Wangapi wako involved kutoka nje? Unajua waandishi ndio wanatengeneza stories hizo, sub stories ya walioitwa kutoka nje, labda Samatta ameachwa, labda Kevin ana injuries, labda ana nini. Yaani mpaka sasa hivi ninavyoongea sijajua motive ya kutangaza kikosi kimya kimya. Kusema kweli kuna vitu huwa vina make sense, lakini kwangu mimi hiyo hai make sense at all. Hai make sense at all. Kwanza Football Federation inaweza akamtupia tu lawama kocha yeye mwenyewe kwamba kama tukibishana kuhusu uteuzi, anasema sasa hivi kocha ameona wachezaji wote, ameamua aridhiki labda na Kapombe, labda aridhiki na fulani, aridhiki na Fei au nani, aridhiki na mchezaji yoyote, labda Jobu au nani. Kwa hiyo sijaona yani sababu kwa nini timu ya taifa itangazwi hadharani, na it will be for the first time tangu na ufahamu mpira wa Tanzania.
Unajua Edo, kinachofanyika pale, kuna watu wanataka kuanza kutengeneza picha kama wao wanaimiliki Taifa Stars.
Which is wrong.
Timu ya taifa ni mali ya wananchi. Kitu chochote chenye public interest unapaswa uwajulishe watu. And by the way, hata kocha mkuu wa Taifa Stars analipwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia. Sasa hii sio timu ya TFF, ni timu, unajua TFF labda kuna muda wanadhani wamekuwa na nguvu kubwa sana. It's not true. Michezo yote iko hapa nchini kwa niaba ya serikali. Serikali imekasimisha kupeleka baraza la michezo la taifa. Baraza limetengeneza vyama. Yaani TFF wanasimamia mpira wetu, wanasimamia national team Kwa niaba ya serikali. Timu zote za taifa duniani zote ni mali ya serikali. So TFF wanasimamia kwa niaba ya serikali.
Ya serikali.
Hii ni timu yako, si unaweza ukaanzisha timu yako na wewe ukaita mfukoni, ukamuita kocha wako, ukawaita watu kwa simu, ukawaita kwa email.
Ukafanya kimya kimya.
Kwa sababu kinachofanyika, mwalimu anapiki wachezaji ambao anataka kwenda nao kwenye mechi. Baada ya hapo zinaandikwa barua, kwa sababu wachezaji wanamilikiwa na vilabu. Vilabu vinaarifiwa ama kwa barua ama kwa email, inategemea na taasisi iko wapi. Baada ya kupeleka taarifa, ukipeleka taarifa pale Yanga unahitaji wachezaji wanne, Yanga wanawaita wale wachezaji, wanawapa ruhusa ya kuondoka kwenda kwenye majukumu yao. Sasa kwa nini hawa watu waite kimya kimya? Kama kuna mtu mchezaji anatajwa ambayo haijathibitika kwamba alikuwa kwenye kambi ya wakimbizi na vitu vingine, okay, ni ishu ya uhamiaji sasa na uraia. We TFF unaingiaje hapa? Kama serikali imejiridhisha na huyu mtu na amepewa uraia, yani wewe unaficha kwa mantiki ipi? Ndio maana nakwambia TFF kuna muda nadhani wanaweza wakakaa wakaona, bwana hebu na si tu trend. Jua hiki kinachofanyika saizi, nadhani TFF wanataka kutrend na wenyewe wazungumzwe.
Kwa hiyo ni trend tunatafuta kiki au TFF.
Hakuna mantiki yoyote. Hii timu sio yao, timu ya Watanzania. Kuna public interest. Kesho unataka kuanza kuhimiza watu na vyombo vya habari Watanzania waende uwanjani kwa timu gani?
Hiyo kimya kimya.
They need names. Unajua kwenye national team Adela, hao wachezaji ni brands. Utakuta Mbappe kuna vitu anavikataa kwenye national team kwa sababu anajiona ni brand kubwa. Hao wachezaji ni brands. Kuna mikataba ambayo wanaweza wakawa wanaingia na TFF ya kikawaida kabisa, kwamba mtatangaza wadhamini wetu, kwa sababu wana wadhamini tofauti kwenye club levels. Nao huko wanaingia na tunaonaga wakina Mo, wakina nani wanatumia wachezaji kutangaza. Lakini vile vile TFF na wadhamini huwa wanatumia hawa wachezaji kutangaza kule, na wachezaji ni brands. Hata sisi huku huwa kuna wakati watu wanavutika kwenda kwenye kuangalia mechi za timu ya taifa kwa sababu ya Samatta. Samatta yupo, ametoka kufunga huko Genk wiki iliyopita, na Msuva. Yaani names, Nova. Sasa kama hujui kama wapo au hawapo kwenye national team, unawahitaji watu kushangilia dhidi ya Niger. Yaani what's your publicity? Maana hapo sasa hivi wachezaji wanavyoingia tu kambini washakuwa mali ya serikali, ya wananchi, ya nani ya nani. Inabidi wao sasa majina yao yatumike kwa ajili ya kutuvuta kwenda kwenye uwanja wa taifa. It's not about club levels. Club levels tunatumia zaidi wachezaji wa nje ambao wana majina makubwa kwenye East, Simba, Yanga, wapi. Tunazungumzia wa taifa letu ambao wana majina makubwa. Na ndio maana utakuta story nyingi ni kwamba atawasili kesho kutokea Genk, atawasili kesho kutwa, Msuva aripoti, sijui zile zote ni kwa ajili ya kunyanyua morali na
Lakini kuna haki pia ya kupata taarifa,
no, yani hiyo taarifa ni issue ya kwanza.
kwa sababu kinachotokea Edo saizi vyote vinavyozungumzwa ni vya kuhisi kwenye swala lenye public interest, halafu sio bangi.
Exactly.
Yani timu ya taifa sio bangi, yani kwamba ukienda kutangaza majina ya wachezaji uliowaita kwenye kikosi utakuwa umevunja sheria za nchi yetu. Na hii timu sio ya mtu. Yani ukijiuliza sababu ya msingi ya kutoitangaza huwezi kuipata. And by the way, hii timu itaenda kucheza uwanjani, sehemu ambako ni public, mechi ambayo itaonyeshwa, au labda TFF wana mpango pia na mechi isionyeshwe,
Alafu nikupe siri moja.
Haiwezekani.
labda na matokeo nayo yakitokea watayaficha. Sasa inakujaga hivi Edo, timu ikifungwa kama hii ikashindwa kuqualify, yani huu mpasuko ambao unatengenezwa kuna gharama kubwa sana kuja kurudisha. Huwa kuna maneno yale ya mtaani kwamba hiyo iliyofungwa ni timu yenu,
Timu ya kwenu hiyo.
Ya TFF.
sio timu yetu ya.
Sasa Adela, nitakupa kisa kimoja. Maana mimi ni mtaalamu wa visa. Na nimekaa kwenye kiti cha Baba Levo.
Ukikaa kwenye hicho kiti
Tushaambukizwa.
Zamani kulikuwa kuna kitu kimoja. Sana sana mechi ngumu ikikaribia, labda Simba na Yanga. Kulikuwa kuna utaratibu ule 1 hour before. Sasa hivi ni kwa mujibu wa kanuni. First 11 hapa.
Tayari.
1 hour before. Hiyo ni kwa mujibu wa kanuni ambayo imewekwa, ni lazima. Sasa zamani tulikuwa tunawasikia wakina Charles Hilary, wakina Nazili Mayoka, sijui Buliongo, wakina nani, wanatangaza kile kikosi Nchi inakijua pale yule mtangazaji wa Radio Tanzania anaposema golikipa ni Mohamed Momeja nambari 2, unajua kwa nini walikuwa wanaficha majina? Watalogwa.
Eh?
Yaani ile list ile ikijulikana a day before au masaa machache kabla ya mechi itakimbizwa kwa babu, kwa
Wakatajwe majina.
zile nyota zao zikafunikwe nini hivyo hivyo. Sasa unaona umekuja kuumbuliwa na nini? Na kanuni ambayo ya kafu. Ndio maana sasa hivi umekaa Instagram unaona 1 hour before.
Tayari unajua.
Leo golini Manula, kulia Kapombe, nchi nzima imejua first 11 1 hour before. Zamani mpira wenyewe unaotumika kwenye mechi ulikuwa unalindwa. Kwa sababu kwanza mpira wenyewe ulikuwa ni mmoja.
Kwa hiyo Edo,
Sasa nataka nikueleze.
kwa mfano huu ambao unautoa, kwa kuna uwezekano labda TFF inaogopa timu yetu ya taifa itarogwa.
Yaani ndio wamenikumbusha mbali kwamba unapoficha majina dunia ya leo tunashindwa kukuelewa.
Sababu ni ipi?
Na mimi Edo, mimi nakuelewa. Na mimi nakubaliana na wewe. Kuna uwezekano mkubwa TFF wanaogopa timu yetu itarogwa na Niger na watu wasiotutakia mema kama Tanzania.
Na nani sasa?
Kwa sababu wewe fikiria kwenye club level huko kwenyewe tumeondoka.
Mbona tunarudi nyuma sasa?
Itakuwa ndio, yani ni kiasi gani tumerudi nyuma.
Lakini kurudi nyuma wakati mwingine ndio akili, kwa sababu kama tunaenda huku na tunarogwa, kwa nini tusirudi huku tukaificha timu yetu?
Sasa mwisho wa siku itaonekana haitaonekana?
Tumeroga wapi?
Tutazuia, kwani haki za matangazo ni za kuuza yani. Yaani hii TFF hii, na mimi nawakubali kama tunaificha timu kwa sababu za kurogwa, mimi mwenyewe naunga mkono, na ikipendeza matokeo mechi ikishachezwa pale tumefungwa yasitoke. Watanzania watajua tu hatujaenda AFCON mwakani, hatukuqualify.
Basi.
Kwa sababu kweli ni
Sasa mwisho wa siku inakuwaje?
mwisho wa siku, swali lako ni zuri Adela. Hautengenezi bondi kati ya timu na mashabiki. Kama alivyosema Oscar, mashabiki wanaioni timu, kila mtu anaioni timu. Moja kati ya vitu vya create bondi, unaona ile ndio hivyo nimesema kwamba Samatta awasili. Achilia mbali kwamba ni habari ya kawaida, lakini ni habari ya hyping kwamba sijui fulani atakuwepo, fulani ameshuka leo, sijui.
Fulani yupo Au anaogopa maneno.
Na ndio maana hata kwenye show hizi wanamuziki wanaambiwa, si kuna show unajua kabisa bwana, sijui Diamond atakuwepo, sijui Harmonize atakuwepo, Alikiba sijui nani atakuwepo, sijui Mbosso, lakini utakuta siku ile wanawasili airport, anatoka kwenye gari la anasimama kwenye gari, anapunga mikono kuonyesha bwana kweli mimi nipo.
Mtu anatamani niende nikamshangilie fulani. Nipo.
Ile si kama promo tu. Sasa ile tu kusema bwana Samatta yuko fiti kwa ajili ya nini, anahojiwa, anafanya nini, ameingia hotelini, zile picha wanazitoa.
Yupo.
Kwa sababu naambia wachezaji kumbe wako kambini. Hatujaona, mimi sijaona picha ya mazoezi ya wachezaji. Kabla hata wa Yanga hawajatoka kule Tanga na Azam, wachezaji yani haujaziona hizo picha, hujaona. Sasa hyping ya game mara nyingi wakati mwingine kwa wenzetu, football is business, iko pale, football ni hamasa. Sasa bwana huyu dogo yupo, bwana Kapombe safari
Kikosi safi.
tuko sawa. Ile ndo hyping, hyping, hyping. Hasa kama ni siri siri kama bangi hivi, it doesn't help. Haisaidii chochote.
Afu vitu vya siri timu yako, unajua issue lazima ianzie hapo, kwa sababu wewe una vitu vyako vya siri, yaani una mpaka sehemu za siri ambavyo ficha kadiri unavyoweza. Hii timu ya kwako, hii timu ya wananchi, wewe unasimamia kwa niaba ya wananchi.
Kiutaratibu wanatakiwa waseme kabla ya muda gani? Labda pengine muda bado
Kabla wachezaji hawajawasili kambini.
ambao tayari wamewasili sasa. Sasa ndo tunafanya nini?
Kabla hawajawasili unataka kocha anakuja pale. Tena kuna wakati kuna vitu viwili. Kocha anaweza akaitisha press au kocha akatuma tu majina, Mtimbo Clifford akayarusha hewani.
Ambao vyote havijafanyika.
Basi media zote tuna discuss hapa na pale. Ubishi utatokea tu. Ni kama tuzo nilikwambia. Kuna vitu ambavyo lazima vilete ubishi Adela. Selection zozote zile. Sio tuzo nini.
Labda wanakwepa hilo sasa.
Sasa hivyo ni vitu vya kawaida kwenye football. Tutabishana. Kwani sasa hivi tunabishana kuhusu tuzo?
Imekuwaje huyu?
Si day one tu omba hela anastahili astahili.
Ishaisha. Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Yaani Adela, hii timu kinachowatesa ni hiyo tu mentality ya ownership. Hii timu sio ya kwao. Yaani hata Watanzania wakibishana kwenye selection ambayo imefanyika, ni timu ya Watanzania, sio ya viongozi wa pale Karume TFF.
Na wana haki.
Hii ni timu ya wananchi, ni timu ya taifa.
Kwa hiyo hata watu wakizungumza timu yao, wakikosoa, wakisifia, wakipongeza, ni timu yao.
Wana haki.
Hii timu ni ya watu.
Labda tuwatafute TFF tujue sababu ya kufanya hivyo, au pengine bado
Nadhani tuuchune tu ndio imekaa vizuri.
haitusaidia.
Mimi nadhani tuuchune itasaidia tu. Mimi nadhani tu napendekeza tuuchune na sisi.
Wakati tunauchuna sasa, wakikaa kambini muda mrefu itasaidia.
Kuna shida. Huwa kuna debate kidogo. Unajua hawa wachezaji ni watu wazima na wana mahitaji yao ya msingi kama tulivyo mimi na wewe. Huwa kuna muda tunawalaumu wachezaji wetu wakitoka wameenda kucheza disco siku kutoka kambini, wakitoka wameenda kunywa vilevi, wakitoka wameenda kutafuta wanawake huko kidogo kuweka mwili ukae vizuri. Tunawalaumu sana na kuna muda tunaona wahuni, lakini hao ni watu wazima. Hata wewe tukikuchukua tukakufungia sehemu siku 10 kama mtu mzima na hakuna mahitaji yote ya utu uzima, kuna namna utakwazika tu. Ndio maana hii misingi ya kambi kambi hii bado ipo zaidi kwenye mazingira ya Kiafrika. Of course yako maeneo mengine ambayo watu wameendelea bado wanafanya, lakini ule uhuru wa mtu mzima haupatikani kambini. Kwa hiyo hata kuna baadhi ya tabia huwa zinaonekana kwa wachezaji wetu na tunaziita ni utovu wa nidhamu, lakini yeye kule yuko kazini kama ulivyo wewe Adela. Yaani leo baada ya kutoka hapa kwenye kipindi, ukitoka ukienda zako kupiga maisha yako ya mtaani, hakuna mtu anaweza kukufuata akakuona umekuwa mtovu wa nidhamu. Kwa hiyo mimi siamini sana sana kwenye kambi ambazo zinakaa muda mrefu, na hasa kwa watu wazima ambao hawapewi pia uhuru wa kutosha.
Kuhusu kambi,
Ya muda mrefu.
kambi ya muda mrefu haisaidii kwa sababu FIFA walipanga wakaona mchezaji mwenye utimamu wa mwili kwenye club level ni 3 days tu kwenda kujiunga kwenye national team. Yaani anapaswa kuwa na siku 3 kamili kwenda kwenye national team, kwa sababu alikotoka wanaamini kuna kocha, kuna fitness kocha, yani yuko kamili. Kwa hiyo pale ni kocha tu kuelekeza tunaenda kwenye mfumo huu, kwenye mfumo huu, kwenye mfumo huu. Na angalia sasa, waangalia kwa mfano wachezaji wa national team walikuwa wanacheza Yanga au Azam, wametoka kucheza Tanga pale, yani kitu gani hasa wamepoteza? Ni safari tu kutoka Dar es Salaam kwenda kambini hotelini, lakini level ya fitness iko pale pale, kila kitu kiko pale pale, na hiyo ni worldwide. Hakuna mchezaji sasa hivi labda muamue au labda kama mnaenda World Cup au AFCON ndio mtakaa 2 weeks hivyo, lakini otherwise FIFA wamempima na according to research zao wamefanya siku 3 zinatosha kwa mchezaji wa kimataifa kwenda kambini akatoa performance ile ile ambayo inatakiwa, kwa sababu huko alikotoka alikuwa ana compete katika level ya juu sana, na ndio maana siku hizi klabu inaweza ikamnyima mchezaji ruhusa kabisa kwamba kwa nini, yani mna kambi, national team inakwambia na kambi ya wiki, klabu inasema hapana, sisi according to FIFA ni 3 days before the match ndio tunaweza tukamrelease mchezaji. It's normal katika klabu level. Sasa kambi hizi za klabu zetu wachezaji wetu wanakosa weledi, lakini wazungu, mimi niliwahi kumtembelea Samatta. Samatta nimekaa naye, kesho wana mechi, leo usiku tunazunguka, tumeenda kula dina, yuko free kabisa.
Yuko free kabisa.
Kesho wamekuja kumchukua saa 7, mechi inachezwa saa 1 usiku, saa 7 na akatupia. Sasa Samatta alikuwa ananiambia kitu kimoja, alikuwa ananiambia Blaza, hapa ndo wachezaji wetu wangeshindwa, maana niko kwenye apartment, niko peke yangu, unaweza ukachukua vilevi, pombe zako, unaweza ukaingiza wanawake, ukafanya party nini nini nini. Lakini wazungu nafikiri wanabishana na wewe kwenye lifestyle yako. Ukiperform ovyo unatolewa dakika 45, anaingia anatupia 3. Next match coach anaanza na nani?
Aliyetupia.
Alitupia aliyeingia. Ndio maana wale wanaitwa professional footballers.
Jana na leo. Jana na leo.